Inakuwaje mtazamaji wa Manyuz TV? E bwana, nikukaribishe tena katika chaneli yako ambayo inakupa stories mbalimbali zinazohusiana na masuala ya burudani, michezo pamoja na kijamii. Kwa siku ya leo tunaangalia msanii AT, msanii wa Bongo Flavour anayeimba style ya miondoko ya mduara anayetokea visiwani Zanzibar. E bwana, ametangaza kubadilisha jina lake hili ambalo anatambulika nalo kwa sasa lililomfanya akajulikana katika tasnia ya Bongo Flavour pamoja na mziki wa mduara. Amesema kuwa anabadilisha rasmi jina lake hilo na sasa atatambulika kwa jina la BEY katika kazi zake za mziki na shughuli zake zingine zinazohusiana na masuala ya media. Endapo utahitaji kumfuatilia kupitia kurasa za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Facebook, utamsachi kwa jina la I am the BEY. Na sababu kubwa alieleza katika ukurasa wake wa Instagram iliyomfanya abadilishe jina lake hilo ni kwamba kuna msanii ambaye anatoka nje ya nchi ya Tanzania anatumia jina hilo na asingependa kuendelea nalo tena. Msanii AT ambaye jina lake lililopo katika vyeti vyake vya kuzaliwa ni Ali Tolu ameweka ujumbe mzito katika ukurasa wake wa Instagram akielezea kwa nini ameamua kufanya hivyo. Ujumbe ulikuwa unasema hivi: Hello, leo ni siku special kwangu, najiona kama nimezaliwa tena upya kwenye gemu ya mziki. Nilitangaza kuacha muziki wa mduara na leo rasmi natangaza kuachana na kutumia jina la AT kwa sababu nyingi, mojawapo ikiwa ni mwingiliano wa jina langu na jina la msanii mwingine ambaye yupo nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Ikiwa mipango yangu mikubwa ni kufika kimataifa, nimeona nitumie fursa hii kujiandaa mapema. Kwa sasa nitatambulika kama #BEY na sio AT, na nitakuwa kwenye mziki wa kisasa wa kibiashara zaidi, na Yaya ndio wimbo wangu wa kwanza kama BEY. Asante. Yalikuwa ni maneno aliyoyaandika msanii AT kwa sasa ambaye anatambulika kwa jina la BEY baada ya kuachana na jina hilo kwa sasa, kwa kutoa sababu zake ambazo zimemsukuma yeye kubadilisha jina hilo na anataka kwenda kimataifa zaidi. E bwana, ni story ambayo nilikufikishia kwa siku ya leo, nadhani utakuwa umeipata kwa muda muafaka kabisa kutokea hapa Manyuz TV. Tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa. Nikuage kwa sasa, chao.